Majuto ya Mudi Mzaramo. Miaka 9 iliyopita Mudi Mzaramo alianzisha kibanda cha chipsi. Alisifika sana kwa umahiri wake wa kuchoma chipsi, mishikaki akiwa mkoani Pwani, Kisarawe. Alikutana na Mariamu ambaye alimpoteza baba yake katika ajali mbaya ya pikipiki. Baba yake alikuwa mfanyabiashara mahiri wa samaki huko Kisarawe na aliyekuwa akijiweza na kuwasomesha wanaye katika shule za hali ya kati. Mariamu alikuwa kidato cha 4 akisubiri kufanya mtihani wake wa mwisho. Kutokana na msongo wa mawazo alipata daraja la 4. Mariamu alipenda sana shule lakini hakupata wa kumshika mkono. Alipokwenda kwa Mudi Mzaramo kupata chakula cha mchana baada ya kufanya vibarua mashambani, ndipo alipomhadisia Mudi lililomkuta mpaka kushindwa kudumu katika masomo yake na kukosa kujiendeleza kutokana na kumpoteza baba yake mzazi, Mzee Kilindi. Mudi alipatwa na huruma sana na kumwahidi Mariamu kwamba atamsaidia, na ndipo safari yao ya mahusiano ilipoanza. Mudi alilibeba jukumu la kumsomesha Mariamu na wakati huo aliendelea kumsaidia mama yake Mariamu ambaye ni mjane na hakuwa na uwezo zaidi ya kumtegemea mwanaye wa pekee Mariamu. Mudi alipata upinzani mkubwa sana kutoka kwa ndugu zake kiasi cha kutengwa kutokana na kushindwa kuwasaidia wadogo zake ambao pia walifeli shule. Mudi aliendelea kuwa na ukaribu na Mariamu na kumhudumia kwa ada, chakula na malazi mpaka Mariamu alipomaliza chuo kikuu cha Dar es Salaam katika fani ya ualimu. Wakati huo Mudi alikuwa akiendelea na biashara zake huko Kisarawe, Pwani. Alikuwa na matarajio makubwa sana ya kwamba Mariamu akimaliza chuo atamuoa. Mariamu alipomaliza shule akaanza kujitolea kufundisha katika shule moja iliyopo jijini Dar es Salaam. Siku moja maafisa wa elimu walitembelea shule ya kina Mariamu na kuvutiwa na ufundishaji wa Mariamu. Afisa mmoja akaahidi kumtafutia Mariamu kazi ya kufundisha katika shule moja iliyopo Mbagala. Siku moja Mariamu alipata ajali ya pikipiki akavuja damu nyingi sana, kitu kilichompelekea Mudi kutoka Kisarawe na kuja kumuuguza Mariamu akiwa katika hospitali ya Amana jijini Dar es Salaam. Ilihitajika achangiwe damu. Mudi alijitolea bila hiana, akamtolea mahali mpenzi wake, akapona na kuendelea na kazi katika shule aliyojitolea. Mtaji wote wa Mudi uliishia kumuuguza mpenzi wake, na mwisho aliamua kuuza banda lake la chipsi huko Kisarawe na kuamua kupanga jijini Dar es Salaam. Hapo ndipo Mariamu alipoanza kubadilika. Akaamua kumtafuta yule afisa aliyemwahidi kumtafutia kazi katika ile shule binafsi iliyoko Mbagala. Yule afisa alimpeleka Mariamu kwa mmiliki mmoja wa shule. Alivutiwa sana na Mariamu na akaamua kumpangia Mariamu shule yake nyingine iliyopo Mwanza. Akampangishia nyumba eneo la Nyamagana, huku Mudi akibaki Dar es Salaam akifanya biashara zake za kuuza maji Kariakoo, akiwa na matumaini makubwa ya kumuoa Mariamu. Maisha ya Mariamu akiwa Mwanza. Yule tajiri aliyemtafutia kazi Mariamu alimpa masharti Mariamu kuachana na Mudi, huku akimwambia hataki hata kusikia akiwasiliana na Mudi. Mariamu alibadilisha namba ya simu, hivyo Mudi mwezi mzima alimtafuta Mariamu.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa, tafadhali jaribu tena baadaye.
Usiache kufuatilia sehemu ya pili kujua kitu gani kilichoendelea.